Alikuwa na gari lakini sasa hizi ni maskini kabisa, yeye pamoja na mume wake. Anaomba umuombee na mume wake waweze kurejeshewa uchumi wao.
Mmefilisika kabisa. Mmepanga chumba kimoja. Eh? Na mlikuwa na magari na nyumba. Na Noa. Lakini sasa mmepanga chumba kimoja. Sasa hivi mmepanga chumba kimoja. Hakika huo ni uchawi, sema utoke. Toka haraka. Toka moto. Moto. Kwenye biashara. Mali zao. Moto. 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 Anatoa hiyo. Hilo, hilo, hilo. Moto. Moto.
Atoe.
Sema atoe. Sema atoe. Atapika hiyo Noa. Sema atapika. Atapika. Atatoa. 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 Atatoa hiyo Noa. Kwenye familia. Kwenye familia. Kwenye familia. Kwenye familia. Watu walisema lazima achane yule mwanaume.
Ole wako.
Eh?
We.
Nitaje mwingine?
Ole wako.
Walishirikiana mtu anaitwa Mama Neema wa kwanza. Wangapi anasema sema? Sema. Wangapi anasema sema? Sema. Wangapi anasema sema? Sema. Wangapi anasema niongee? Niongee. Mambo ya familia.
Yes.
Niwaumbue tena. Niwaumbue tena. Niwaumbue tena. Aendesha daladala.
Ndio.
Ndugu zake walikuwa hawataki huyu mwanaume akuoe. Na ilikuwa ni vita kubwa.
Hawataki tufunge ndoa nyinyi Waislamu. Hatujafunga ndoa na watoto wawili.
Ndio. Wamegoma.
Wamegoma, hataki hata alipe mahari.
Kwa sababu mnachokiona, ndugu wamesababisha mume wako aliingia kwenye madeni.
Ndio.
Alikuwa anasaidia sana ndugu zake.
Ndio.
Akawa anachukua pesa, anasaidia ndugu zake.
Ndio.
Kuna nyumba alitakiwa awajengee nyumbani kwao, lakini naona hakuweza kumaliza hilo jambo.
Ndio.
Na katika ulimwengu wa kiroho ndugu zake walikuwa wanamlaumu kwamba wewe umekuja kumharibia maisha.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni ukweli nachosema?
Ndio, mpaka alipigana na mjomba wake kabisa.
Kwa sababu wanasema wewe hautakiwi uolewe naye. Kwa hiyo sasa walimuingiza kwenye madeni. Mume wako alijikuta ana roho ya kukopa kopa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Jambo la kwanza akaanza kuweka bodi gari yake mwenyewe. Eh? Sikiliza, mume wako alikuwa anatafuta milioni 3, akaenda akachukua gari akaweka rehani. Gari yako imeondoka milioni 3.
Askari akamkamata akamwambia atafute 300,000, akaenda kukopa.
Yule ambaye aliweka bondi gari.
Ndio.
Huyo huyo. Kwa sababu ya kuwa hivyo, lakini yule bwana alimpandisha riba ndani ya wiki moja. Wiki moja akamdai pesa zaidi.
Prophesy, Papa.
Sikia, mume wako aliwekewa riba kwa wiki apeleke 500,000 riba.
Prophesy, Papa.
Sikia nikushangaze, ngoja nikushangaze. Mume wako sehemu alienda kuchukua mkopo, ndugu zake ndio ni rafiki wale bwana aliyepeleka ile gari. Kwa ni kama walimzunguka ndugu wa mume wako. Ninachokiona mume wako tu sio jana, kuna siku alikuwa anatafutwa na maaskari akamatwa kabisa.